Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta. Nataka niambie Mheshimiwa Natembeya, it is high time pia utoe makucha. Wakati imefika wewe Natembeya, toa makucha yako.
Sasa umeanza kuongea.
Wacha kupangwa. Lazima tupangane Natembeya. Mambo ya kupangwa na Kalonzo wachana nayo Natembeya.
Hey!
Mambo ya kupangwa na Gachagua wachana nayo. Mambo ya kupangwa na wengine wachana nayo. Nataka niambie Mheshimiwa Natembeya, wakati ni sasa.
Kwani nikimsapoti natembea tena mnani
Wakati ni sasa Muluhya kukuwa rais wa Kenya. Wakati ni sasa Muluhya kuongoza taifa la Kenya 2027, na kiongozi ambaye anaweza kuongoza Kenya ni Excellency George Natembeya.
George Natembeya.
Hapa tubanduki.
Mwana wefwe
So wakati nataka niambie governor, governor wacha kupangwa na Kalonzo.
alizaliwa tu na Mungu.
Governor wacha kupangwa na Gachagua. Gachagua ndiye adui ya Mkenya, governor. Wacha kudanganya na Natembeya. Haya ndio ucheze kwa mlango ya mama yako bwana. Adui ya Mkenya ni Gachagua. Hiyo siwezi ogopa kusema. Adui ya Mkenya ni Mheshimiwa Gachagua.
George Natembeya.
So Mheshimiwa Governor, wachana na mambo ya kukaa na Gachagua kwa meza. Wachana nayo. Wachana nayo kabisa. Na mambo ya kingpin, kama kuna mtu anataka kingpin aende asimame juu ya kitanda yake na bibi yake na watoto wake. Luo Nyanza kuna kingpin. Kama unadhani ya kwamba Wajaluo watakufuata, utasimama utuambie Wajaluo msaidieni. Huwezi kuwa kingpin ndio unasaidia Wakikuyu na kabila ingine. Haiwezekani ndugu yangu. Haiwezekani. Sasa tumekuwa wajanja. Ati wewe unataka kuwa kingpin, hutaki Wajaluo. Sasa sawa kingpin watu, my friend, Mjaluo amejanjaruka raundi. Na yoyote anataka kuwa kingpin, kingpin isaidie Wajaluo. Sisi tunataka viongozi ambayo wanaweza kubadilisha taswira na hali ya Mjaluo. Kingpin, simama juu ya kitanda yako na bibi yako na watoto wako. Sisi tunataka viongozi ambayo wanaweza kubadilisha taswira ya hali ya uchochole kule Luo Nyanza. Unapata wengine hapa, wengine yani Mbadi amesaidiwa na Mheshimiwa marehemu Raila Odinga. Wandayi amesaidiwa na Mheshimiwa Raila Odinga. But hao watu wamegeuka kikaragosi. Hakuna hata faida lolote ambayo tunavuna ndani ya serikali William Ruto. But mtu anasimama hapa two term. Two term ya nini? Unakula kwa Mbadi unatuambia two term. Wewe kama waziri wa fedha, Wajaluo wangapi umepea pesa ya loan?
Hakuna.
Wewe kama waziri wa kawe, ni Wajaluo wangapi umeajiri kwa sekta ya kawe?
Hakuna.
Then unatuambia contract umepea girlfriend zako na boyfriend zako, then unatuambia unataka kuwa kingpin. Kingpin, enda ukuwe juu ya kitanda yako na bibi yako bwana. 2027 sisi kama jamii hatutachagua sycophant na praise and worship na flower girl na flower boy people like Gladys Wanga. Hiyo hatuwezi. Hatuwezi. Wanga ni wash wash. Mtu ambaye ni mwanakwaya.
Balcony.
Bwana. Hii hatutaruhusu.
Anaweza
Hii hatutaruhusu. So
Maguru malizana hawa.
2027, ninarudia
Wasala algode.
2027, sisi kama jamii hatutakubali ya kwamba uliwachwa kwa serikali na Mheshimiwa Raila Odinga, lakini serikali hilo hakuna chochote ambacho tunaweza vuna kama jamii.
Ai.
Ati wewe kazi yako ni kutembea every weekend uko na chopa, every weekend unatembea na magari kubwa kubwa, then unatuambia kwamba tuliwachwa kwa serikali. Ndio uliwachwa kwa serikali, lakini sisi kama vijana wa Luo Nyanza na wamama wa Luo Nyanza, kiongozi wetu ni mmoja, ni Mheshimiwa Daktari Raymond Omollo Wuok Nyipir. Kiongozi wetu ni mmoja Luo Nyanza.
Nadhani kila kitu ni sawa.
2027 kuanzia saa hii na kuenda mbele, nataka kusema hivi, hatutakubali kiongozi wowote, aidha wewe ni governor, wewe ni mbunge, wewe ni minister, wewe ni nani, unapanga ya kwamba sisi kama Wajaluo sasa tutumike kwa niaba yako. We cannot allow you. Na hatutakubali kitu kama hiyo. Hii hatutakubali. Sisi kama vijana kutoka Luo Nyanza, kiongozi wetu ambaye tumeidentify ambaye anaweza badilisha maisha yetu ni Mheshimiwa Daktari Raymond Omolo. Hatutakubali mambo ya goons. Mtu ambaye anaongoza goons anataka kuwa kiongozi wa Jaluo, tunaenda naye wapi?
Urugendo pingra logo yiru kawuono.
Hatutakubali kuongozwa na goons Luo Nyanza. Hii hatutakubali. 2027 kuanzia sasa 2025, 2026, 2027 na kuenda mbele, hatutaruhusu kuongozwa na goons. Tunataka kiongozi ambaye ni mpole kama Daktari Raymond Omolo.
Luongo nying Raila, luongo nying
Omolo zungumuzi, lakini Omolo anasaidia jamii.
Wuod Bamgor.
Hatutakubali kudanganywa akina John Mbadi. Mbadi amesaidia nani? Wandayi amesaidia nani? My friend, wakati ni wa vijana kutoka Luo Nyanza, wale ambao wamezoea maandamano na kununua vijana kupiga watu kwa matanga, muende mnunue watoto wenu wapige watu kwa matanga. Sisi kiongozi wetu ni Daktari Raymond Omolo Wuka Nyipir. Mtu ambaye ana vita na wanasiasa wengine, mtu ambaye ana uchochezi na wengine, mtu ambaye ana ukabila, kiongozi ambaye analisha Wajaluo.
Unyasumbi. Wuod Bamgor. Sema
Aya, sasa nikiwa
Then mtu anatuambia hapa, tafadhali Deno, mtu anatuambia hapa ati yeye anataka kuwa kiongozi wa Jaluo. Utakuwaje kiongozi wa Jaluo utaki Wajaluo wenzako? Itakuwaje? My friend, sisi kama jamii, ninarudia kama kijana mdogo, kiongozi wetu, kiongozi wa vijana wa Jaluo, kiongozi wa wamama ni Daktari Raymond Omolo.
Urugendo. Kala magenyo kala bachiel wang'ni. Chama mana.
Wewe ngoja kwanza, kiongozi wetu ni mmoja sahihi.
Unyasumbi.
Hatutakubali my friend. Wajaluo wamechanuka na tumejanjaruka. Rungu na mawe tumewachia wale wengine. Sasa tutaki vita. Luo Nyanza tunataka maendeleo, na kiongozi wa maendeleo, kiongozi wa mabadiliko, kiongozi dawa ya umaskini Luo Nyanza ni Daktari Raymond Omolo. Jambo langu ya pili, nataka niambie Mheshimiwa Natembeya, it is high time pia utoe makucha.
Apite Homa Bay.
Wakati imefika wewe Natembeya, toa makucha yako.
Sasa umeanza kuongea.
Wacha kupangwa. Lazima tupangane Natembeya. Mambo ya kupangwa na Kalonzo wachana nayo Natembeya.
Hey!
Mambo ya kupangwa na Gachagua wachana nayo. Mambo ya kupangwa na wengine wachana nayo. Nataka niambie Mheshimiwa Natembeya, wakati ni sasa.
Kwani nikimsapoti natembea tena mnani
Wakati ni sasa Muluya kukuwa rais wa Kenya. Wakati ni sasa Muluya kuongoza taifa la Kenya 2027, na kiongozi ambaye anaweza kuongoza Kenya ni Excellency George Natembeya.
George natembea.
Ochia
Hey!
Hapa tubanduki.
Mbona wewe?
So wakati nataka niambie governor, governor wacha kupangwa na Kalonzo.
Alizaliwa tu na Mungu.
Governor wacha kupangwa na Gachagua.
Hey!
Gachagua ndiye adui ya Mkenya, governor. Wacha kudanganya na Natembeya. Haya ndio ucheze kwa mlango ya mama yako bwana. Adui ya Mkenya ni Gachagua. Hiyo siwezi ogopa kusema.
kama hakuna
Adui ya Mkenya ni Mheshimiwa Gachagua.
George natembea.
So Mheshimiwa Governor, wachana na mambo ya kukaa na Gachagua kwa meza.
wewe peleka mwanazimu uzanona nguo ndio mingi.
Wachana nayo. Wachana nayo kabisa. Jambo la kusema moja, Mheshimiwa Spika. Nataka nionye ule mzee wa Uganda. Kama unataka kukufa, kufa polepole. Wachana mambo ya baridi. Museveni, umetuzoea muda mrefu. Mambo ya Kenya, wachana na Kenya. Bahari Hindi na Uganda kuna mahali Bahari Hindi na kutana na Uganda. Bahari Hindi na Uganda kuna mahali ya kutana. Museveni, kama umeshika vitu zako imekutosha mkono, jaribu sisi wa Kenya. Hatuna kubembeleza wewe mzee. Umesumbua ya Uganda, sasa umemea pembe, umepea mwanao mkuu wa jeshi. My friend Museveni, sisi kama wa Kenya, kama kuna mtu ambaye anakuhusia Kenya, tutakunyonga.
Ai.
Ni wewe, sina mimi.
Nefu na umekuja hapa saa hii.
Hapana bwana, kwani mimi ni wa
Oya, tengeneza mrembo.